Mimi siangalii mechi tu kwamba ati kuna hela tukishinda tutasonga mbele. Siangalia hii mechi, lakini naangalia hii mechi kama soko langu. Maana kumbuka kwamba mechi inaonyeshwa kimataifa na tunaweza kuangalia. Huwezi kujua ni wakala gani ambaye ameweza kukufuatilia kuanzia mechi ya kwanza. Utakuwa utasusia mechi na ndio siku anataka kufanya maamuzi yake wewe, basi bila shaka utapata pigo. Kumbuka umeweza kusikia tetesi kwamba kina Meddie Kagere wanatafutwa na vilabu, lakini hata hapa nchini Kenya na imani kwamba kuna wachezaji wa Gor Mahia ambao washaonekana na vilabu vingine. Chukua kwamba ni siku yako ya kuweza kumridhisha na kufanya uamuzi wake wa mwisho. Ingia kiwanjani, usifikirie klabu, angalia safari yako ya soka na utanikumbuka inapofika siku ya Jumatatu na Jumanne, baada ya kwamba watakuwa wanatimiza malengo. Maana hata rais wa shirikisho la soka alisema kwamba angefurahia kwamba Gor isonge mbele zaidi, wengi watoke, wengine wapate nafasi kutoka katika ligi ndogo kuweza kuchukuliwa na vilabu, ili orodha yetu wachezaji wa kimataifa iwe wengi na wapate tajriba ya kutosha katika ligi tofauti tofauti nje na nchi yetu hii ya Kenya. Kwa hiyo ni kwamba kongole kwa Gor Mahia waliowafanya, lakini sasa wanahitaji mimi na wewe na mwingine tufike kiwanjani siku ya Kasarani. Ule ushabiki wetu wa sama wetu hapa tuache pembeni. Shemegi kamsaidia Shemegi siku ya Jumapili, kama ni FC Leopards, wa Bandari, wa Sofapaka, wa Tusker, ili tuhakikishe kwamba vijana wanapata ushindi kwa hilo. Lakini tukirudi katika suala lingine ambalo limeweza kujitokeza kwa haraka haraka ni kwamba tunasubiri ushindani. Manake ndugu zetu wa raga ni kwamba huu mwaka hujasikia zile ngebe watu kufurahia. Hata siku hizi jezi za raga kuweza kuivaa na kutembea nayo inakuwa ni mtihani. Yaani kuna wakati wa nyuma kila mtu alikuwa kwambia hata hajui hasa mtu anafunga vipi katika mchezo wa raga, alikuwa anafurahia kushirikishwa na mchezo wa raga. Tumeenda makosa. Kuna kuja kipindi cha uchaguzi, watu wanataka kuweza kuchukua hii nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanabadilisha mchezo huu wa soka. Unadhani kwamba wale wawaniaji walio pale kuna mmoja ama kuna sera ambazo ni kitu gani ungependa kipewe kipaumbele huenda kikafufua yale matumaini yaliyokuwepo wakati wa nyuma?
Nambari 1 Rashid, niseme kwamba uchaguzi unakuja wakati mzuri sana. Wakati ambapo kuna tatizo kubwa ambalo umelitaja hilo la wachezaji kukosa kucheza. Na sote tunafahamu kwamba ni mambo na kandarasi. Unajua pale ndani ya KRU kuna ile kandarasi inaandikwa na wachezaji wakati ambapo msimu unaanza kwamba tutalipwa hivi, tutacheza namna hii. Baadhi ya wachezaji ambao wako pale kikosi kiko namna gani? Na ndilo swala ambalo wale ambao wanataka hiki kiti ambacho kinaachwa na Omwela baada ya kumaliza kipindi chake wanafaa kuwa wanatujibu mara moja. Kwa mfano, watashughulikia vipi swala hili ambalo ni dharura sasa? Ni swala la dharura wakiingia mara moja. Maanake ni swala ambalo lisipodhibitiwa kwa upesi timu inaenda ikaporomoka. Juzi kule upande wa Vancouver tumeona timu ikipoteza mechi zote. Kuna wakati ambapo ningeona katika kundi tunacheza timu kama Canada hivi, nilikuwa najua kwamba Kenya inaenda kupiga ile vizuri sana. Lakini siku hizi unaogopa hata timu kama Tonga inakuja inapiga timu kama Kenya, inashangaza. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni mtu ambaye kwa mfano wale wanieji ambao wanakuja pale watuambie dharura katika siku za kwanza ofisini utafanya kitu gani kuhakikisha kwamba basi makosa ambayo yamefanyika kwamba mpaka wachezaji ambao ni wakubwa wale wanajulikana hawachezi yatakuwa yanadhibitiwa.
Kuna swala moja kwa kuweza kulizungumzia kwa karibu kabla tuweze kujaribu baadhi ambao wanawania, maana kuna waniaji wengi tumeweza kuwatafuta. Kuna baadhi wanasema kwa sababu uwaniaji unahitaji wajumbe, si kwamba unapigwa kura tu na mashabiki, la hasha. Kuna wajumbe, ni kwamba wanajaribu kuweza kuwafikia wale wajumbe na kujaribu na kuweza kuuza sera zao. Kwa hiyo baadhi tutaweza kuwapata, tutaweza kuweza kumpigia simu mmoja baada ya mwingine watupe sera zao. Kuna kitu kimeweza kujitokeza tukisubiri simu ya wale waniaji kupatikana hewani, ni kwamba ni malipo ndio tatizo ama mbinu ya kuchagua wachezaji? Maana kuna wengi wanasema kwamba wachezaji tunao wazuri tu sana, wakongwe na chipukizi, lakini je, ni pale tunapofanya makosa ni namna ya kuteua kikosi chetu ama ni maslahi ya wachezaji ndio huwa yanafanya kwamba tupate matokeo mabaya?
Ndio. Asante sana Rashid. Unajua kuna mitazamo mingi katika timu. Kwa mfano uko na timu yako binafsi na labda unamtaka mchezaji kama Meddie Kagere, lazima utaingia mfukoni kwa sana. Huwezi kuingia mfukoni kwa sana kwa mchezaji ambaye kwamba umemtoa katika ligi za michangani. Ni mfano ambao kwamba unatoa. Kwa hivyo kuna dhana ya kwamba mbinu ambayo kwamba inatumika vile vile pia kuita wachezaji. Unajua kuna wachezaji ambao kwamba wana hadhi tofauti. Huyu unajua kwamba ukinileta katika timu kuna donge fulani ambalo kwamba lazima utaingia mfukoni kwa sana uweze kufanya nini? Uweze kunilipa. Kwa hivyo kuna jambo kama hilo vile vile pia linajitokeza. Lakini Richard Omwela anampatia heshima yake, maanake kiuhakika unasema kwamba mgala muangamize na haki yake umpatie. Amefanya yake, lakini kuna yale ambayo kwamba vile vile pia kidogo ambayo tunayaona.
Lakini kilele ni kichungu sana, kilele kichungu sana kilele hiki.
Lakini kuna jambo hisia, sijamaliza, nipe muda. Ndio, nipe muda kidogo hisia.
Kwa sababu ndio maana ukiangalia Rashe, unajua mimi hupenda sana alivyosema mgala muwe na haki umpe.
Ndio.
Ni vibaya sana kwamba katika jua kutua lake la uongozi wa KRU linatua katika taswira ambayo ni mbaya sana, kwamba huwezi ukaweka mambo sawa.
Ndio.
Kocha ambaye alikuwa ni mfanisi Mbona atoke? Ni kitu gani kilikuwa kigumu sana kwamba kocha arejeshwe?
Kuna hoja ambayo ndio.
Ni kitu kigumu sana kwamba uwezi ukapata wachezaji kama kina wale wakubwa. Zungumzia kina Yanga kwa pale ndio kabla wastaafu, zungumzia kina ndugu yake mdogo Injera.
Ndio.
Yani you cannot do a transition mara moja.
Kitu ambacho nilikuwa nakisema Rashid, nilikuwa nataka kumaliza, ndio.
Nitakuja kwenu maana kana kwamba mjadala ni moto. Tuweze kujaribu kuweza kuzungumza na baadhi ambao wanawania, tuweze kuzungumza na mwaniaji mmoja ambaye ni mdau wa mchezo wa raga pia vile vile Bwana Sasha Mutai, kama unanipata kwa njia ya simu, karibu sana Sasha, uweze kutueleza ni kwa nini unawania kiti hichi. Nadhani kwamba ni kizingiti gani ambacho tukikiondoa tu kidogo basi mambo yatakuwa yoriyori katika siku za usoni kama wanavyosema wenyewe kule mitaani. Karibu sana Sasha, kama ujiunge nasi katika SemaNaCitizen.
Asante sana.
Na Bwana Sasha, nafikiri umeweza kuangalia kwamba kila mtu sasa hivi afurahii na matokeo yalivyo katika mchezo wa raga, sio tu kule kimataifa, lakini hata hapa nchini Kenya kuna mikakati ambayo haiendi vizuri. Nini ambacho unakuja nacho ambacho ni tofauti zaidi na uongozi ambao umeweza kutangulia?
Najua, nafikiri kwa sasa kuna ukosefu wa uongozi vyema kwa raga nchini. Kamati ya raga unajua saa hizi wanaongea vibaya na wachezaji, wanawadhulumu, hawafanyi kazi yao. Kazi ya board ni kutekeleza ile policies ambayo wanaandika na kupata pesa. Wachezaji kazi yao ni kucheza, lakini siku hizi unaona sasa walipandishwa mshahara yao kutoka 150,000 hadi shilingi 45,000. Unawezaje kusema mfanyikazi anakatwa mshahara yake kwa mara tatu? Haiwezekani. Sasa wanadhulumiwa sana na lakini tunaona hawa vijana chipukizi wetu ambao sasa wanacheza, kuna wengine baadhi ambao hawajawahi kucheza kiwango hichi kikubwa sana, ni mara yao ya kwanza, lakini hawapewi chochote, lakini wanafanya vyema vile walivyo saizi. Lakini nikiingia kama mwenyekiti wa raga nchini, mi nishakuwa mkurugenzi wa raga pande saba kila upande, nishakuwa naibu mwenyekiti. Wakati wetu mambo yalikuwa yanaenda shwari, tunaongea na wadhamini, tunaongea na wachezaji, kama kuna shida tunatatua, lakini hii bodi hapa imekosa mwelekezo.
Kuna swala moja Sasha nitakuuliza kwamba ukiweza kuangalia wakati wa Benjamin Ayimba tuliweza kupata matunda mengi na baadaye tukaweza kubadilisha ukufunzi. Kuna watu wanauliza swali moja, je, njia ya kuifuata kama wewe endapo utaweza kuchaguliwa leo ni kuweza kutumia wakufunzi wa nyumbani ama bado wewe unashikilia kwamba ni wakati uweze kutafuta wakufunzi kutoka mataifa mengine?
Ndio. Imedhihirika ya kiwazi ya kwamba hata wakufunzi wa hapa nchini kama Innocent Namcos Simiyu na Benjamin Ayimba, Namcos na Benja, ushaona vile mwaka uliopita Namcos alifika finali ya Hong Kong Sevens. Benja ashashinda Singapore Sevens. So kuna uwezo hapa, hata Pau sio mbaya, ni vile hajapewa yale ambayo anafaa kupewa. So ukiona kila mwaka kocha anabadilishwa, wengine anabadilishwa, wachezaji, kuna hiyo wanasema principles of coaching na raga. Ukibadilisha kila mwaka, hata hatutajua system yetu ni upi. Hiyo ndio shida. Na unajua hawa coaches wanapigania juu ya wachezaji wao. Bodi ikiona wewe unapigania haki za wachezaji, wanakufuta kazi. Hiyo sio ungwana hata kidogo.
Naam, shukran sana Sasha Mutai, utakuachilia uweze kuendelea na sera zako za kuweza kuadhirisha ama kuweza jaribu na kuwashawishi wale wajumbe ambao wanahitaji kura yako, na tukipata muda wakati mwingine ukiwa Nairobi tutakualika studioni pamoja na jopo zima la waniaji wengine, maanake siku zimeisha, ili tuweze kusikiza sera za kila mmoja. Lakini kwa leo nasema asante sana kwa kuweza kuchangia nasi kwa njia ya simu. Alikuwa ni Sasha Mutai, mmoja tu ambaye ashakuwepo katika ulimwengu wa mchezo wa raga, na anakuambia wazi kwamba kubadilisha wachezaji, kutowathamini wachezaji, kutoheshimu wachezaji, kutowapa haki yao ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuchangia matokeo duni katika mchezo wa raga.